Unavyovitaka katika kulima, lakini ni shamba ambalo walau karanga utakuwa unazikuta karanga karanga. Kwa hiyo unakwenda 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 unakuta karanga hizi panya. Nakwambia tuliolima sasa kwenye mazingira kama hayo, kuna karanga zingine panya alikuwa anazikusanya, anachimba shimo, anatafuta nyasi kavu, anaweka karanga, anaziweka pale, anafukia na nyasi, anazifukia. Kwa hiyo unakuta karanga miaka mingi zipo tu, zipo na karanga 8, 10, yani tena panya alikuwa anazijua ambazo zina nani ndani. Zina karanga yenyewe ndani, yani ile karanga kabisa. Ndio anazikusanya zile nzuri nzuri, unakuta ukazikusanya hapa ziko 8, 10 kubwa. Unakuta unalima tu, unalima, unalima, karanga hizo hapo unakuta. Alafu zilikuwa zinakuwa tamu. Karanga ambazo zimehifadhiwa ndani na panya sasa kazifariki. Zilikuwa zikiwa tamu, unakuta tu basi baadaye hizo hapo. Unafukua fukua, unaangalia angalia na zingine kama zipo. Baadaye unaanza tu unarusha, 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 unarusha. Alafu shughuli inaendelea tena. Shughuli inaendelea. Baadaye unakuta tu kuna tumiwa. Kuna tumiwa, waliwahi kulima viazi. Baadaye tu wanachimba viazi hivyo hapo. Shamba inaendelea, unachukua moto mahali, unazichoma pale.
Unaweka kamuungira.
Viazi kwa unachoma tu pale, unavichoma, shughuli inaendelea. Vimeiva pale, basi shughuli inaendelea, unaenda pale na kidogo kwa wengine sisi hata kumenya umenya. Ni viazi vya kuchoma hata kumenya wasimenye. Mpaka leo yani. Hiyo ni falsafa tulitoka nayo Zambia. Nasema uvuni abatawabura abatawabura abateti wikute.
Haushibi.
Yani viazi huwa hawamenyi. Ukimenya huwezi kushiba. Sasa njaa ilikuwa inatupelekea vile, baadaye tulizoea kale kaganda kalikoungulia kale. Safi sana mahali fulani. Safi sana mahali fulani. Hata ugali tu, ugali wa jana ukiuchoma vizuri haujaungulia sana, lile ganda lile la nje lile tulikuwa tunaanza nalo lile. Tamu sana lile. Unaweza ukala ganda tu lile peke yake lile bila mboga. Ukashangaa ugali unaisha, wewe unauchoma, unatoa ganda la nje unauchoma.
Kweli kweli kweli.
Nafundisha akili ya upambanaji. Yaani mwisho wa siku ni mtu ambaye huwezi kushindwa maisha. Kama mimi ni mchungaji leo nakuelezea maisha hayo na kwamba mpaka sasa nayaishi, si kwa sababu ya dhiki. Ujue basi tuna miaka mingi unaweza ukaishi salama.
Amen.
Yes. Amen. Kwa hiyo viazi pale baadaye unakuta tumiwa miwa waliiba watu, waliiba tulibaki tu kana pingili moja tu au mbili kwenye siku. Na wewe wako hapo unasema lakini si kwangu. Unatoa na mizizi kabisa pale chini. Tulikuwa tunatoa na mizizi kabisa. Toa na mizizi. Unakula vile vimiua utakuta umevunja vinne. Unatafuta kila kwenye mua unatafuta pingili mbili mbili za chini kabisa au tatu tatu. Shamba ni la kwako. Wewe unachoangalia ni kile utakachokuja kupata baadaye.
Amen.
Baadaye. Kwa hiyo maombi ni kama ukulima. Usiwe Israeli. Usiwe Israeli. Kwamba sasa ni miezi mingapi? Nasema Bwana, Israeli alikuwa anaweza kuvumilia miezi 6. Sasa mgomba huwa huwezi kuzaa ndani ya miezi 6 kutoka kupanda. Ni mwaka mmoja. Umeelewa? Kwa Israeli alikuwa anaweza kuvumilia miezi 6, 8. Unakuta tu kabisa migomba imeshaanza kutoa ndizi. Imetoa ndizi. Anaangalia hakuna kumpapo, lazima mpaka miezi 4. Ndio ndizi ije ikomae. Ah, huyo songwe. Sema ndizi mtanikatiaga, hii utauzaga wewe. Utanitumia hela.
Lakini baadaye ndizi zisiposaidiwa, utakuta baadaye kwanza ndizi za kwanza zinakuwa ni ndogo, mpaka ndizi ya pili ya tatu kutoka kwenye shina unapanda. Sasa maombi, mtu wa Mungu, kwa kuwa baraka yake iko mbali sana, yenyewe yanaweza siende na wewe mwaka mmoja. Wale mnaohesabu sawa, mnaohesabu miezi mingapi mmejikanyaga, hamna, lakini karanga unaokota, viazi unaokota mle, magimbi mbuje mle unaokota,
Sana. Amen.
Unaokota. Maombi yenyewe hayakuachi hivi hivi.
Kweli kweli.
Yaani maombi yakikuacha hivi hivi, ujue una kusudi baya sana moyoni.
Oh.
Yaani kwa mfano tukeshe tuwepo muda wote hapa usiku hapa mpaka asubuhi, wewe unaondoka mambo yamebanana kuliko jana. Ulikuwa na kusudi baya. Ulikuwa na kusudi baya. Nimeshasema maombi hayaleti vitu kwenye maisha yako. Maombi yanatuliza moyo
Mm.
katikati ya kilindi cha maji. Maombi ndio yanapoenda kukaa. Halafu yani baada ya kuomba na kusema hakuna anayeweza kunifanya chochote. Unasikia roho ya Bwana ni nini cha Bwana kilienda kutulia katikati ya maji? Nini? Mwanzo 1. Mwanzo 1. Mwanzo 1 sura ya kwanza kabisa mwanzoni. Mtumishi wa Bwana. Tunasoma yale anasoma mchungaji. Roho ya Bwana ilikuwa inafanyaje? Juu ya maji, katikati, na kwamba niko salama hata kwenye maeneo yasiyo salama. Yaani mahali ambapo mtu yoyote akienda kukaa atakufa. Maombi yanaileta roho yako katikati ya ile dhoruba. Nasema sasa sitaki nifanye fanye vya kufanya, kwa sababu nikifanya fanya nitarudi kule kwenye maumivu. Mpaka watu wanaweza kuona chizi. Shakwambia maombi yanaweza kuleta kama kuwa kama chizi. Yaani watu ambapo watu wanalia sana, najua huyu mtu ndo kila kitu kimeharibika. Anakuta wewe ndo umeacha na vya kufanya fanya. Umeacha. Wewe, mambo yameharibika ndo umetulia wewe zezeta nini? Sema na roho yangu imetulia juu ya vilindi vya maji. Maanake dhoruba inapiga, wewe roho inaelea pale juu. Roho inaelea pale juu, inacheza pale juu. Maanake inaangalia dhoruba itulie, alafu safari iendelee. Au wakati wa dhoruba huo ione visamaki vitakavyokuwa vikipotea njia na kurukia huko. Roho inatulia juu ya vilindi. Ndio kazi kubwa ya maombi, kukutuliza. Kukutuliza. Hakuna mahali mioyo ya watu inatulia. Hakuna mahali, hakuna cheo, hakuna wingi wa pesa ambao unatuliza moyo wa mtu. Hakuna. Ya ibada sahihi iliyo na maombi sahihi. Kwenye maombi moyo unatulia. Kwenye ibada moyo unatulia. Kwa nini? Ibada imebebwa na maombi.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sasa usiwe Israeli. Usitazame kwa miezi mingapi, kwa miaka mingapi. Wewe angalia miwa ile unayokula, magimbi yale unayochoma, viazi vile, karanga zile. Zingine nilikuwa nazoa mpaka unaenda kupika. Nyingi tu, nyingi unaenda kupika nyingi. Chaneli ya Kapembe nakwambia, Panyabuku. Acha chaneli ya panya. Kuna Panyabuku, wote walikuwa ni wadau wa karanga. Kwa ukipita chaneli ile ya Panyabuku ni nyingi. Rundo naenda kupika. Ndio utoto wa afya mlito nato. Siku ya siku nakuta tumefanya kazi kadogo, Kameibua kipato fulani. Nimesikia mtumishi wa Bwana leo alikuwa kuuza sausage. Alikuwa kuuza sausage, mtumishi wa Bwana akapiga debe huku na huku na huku, kaibuka, akasema yani hakuiweka tu pembeni ambayo haina hesabu. 10,000 hiyo haina hesabu, yani sio ya matumizi, sio ya nini, hiyo ni ikaage isubiri jiwezi. 10,000 kapita kwenye channel ya Panya Mungu. Ndio, naona mtu kuna mahali tu umepita kazi umefanya fanya, sio kufanya kitu anakuambia ya kubeba mawe. Ya kubeba mawe. Wala tumebeba mawe tu mawe haraka haraka 20,000 hapa. Watoto umepita kwenye channel ya Panya Mungu. Lakini kiujumla nawahakikishia, sio kuwatia moyo, sio kuwatia moyo. Hakuna mmoja katikati yetu atakayestahimili maisha haya ya maombi ataishi maisha ya kutumia nguvu hivi hivi kwa siku nyingi.
Amen.
Hiyo niwaambie, maombi tunayoomba na kazi tunazofanya yote tunalima ni mashamba yetu. Nakumbuka mimi mzee wangu alivyokuja ile mwaka 89 Tukuyu pale, alikuta shamba lina miba. Isipokuwa kipande kidogo tu ndio kuna watu walikuwa wamelima mahindi. Kwa hiyo mahindi akampa mahindi yake alikuwa mdogo wake. Baadaye akaanza kufyeka ile miba na kuilima. Karibu miaka miwili. Mzee anasota. Mzee anasota miaka miwili anasota. Analima toka asubuhi mpaka jioni. Toka asubuhi mpaka jioni. Lakini alivyoanza kuchukua ndizi, hela za ndizi. Kwa Mungu alikuwa ndio mzee mwenye jina kubwa ile Kasanga. Alikuwa ndio mzee mwenye jina kubwa. Fanya biashara yoyote anayotoka Dar es Salaam kuja kununua ndizi. Sema kwa mzee Dickson. Kwa mzee Mwakibesile pale. Lakini ni kitu ambacho kilimchukua muda mrefu. Kufyeka.